Kila mmoja ameshakuwa na changamoto hii kwenye maisha yake, kukosa utulivu wa akili, ila pia kukosa amani ya moyo. Na ukimuuliza, by the way, kila mmoja atakuwa na jibu lake. Mwingine atakwambia kuhusiana na maisha ya kila siku, hali ya kiuchumi imekuwa ni ngumu. Mwingine atakwambia familia na ndoa, mwingine atakwambia elimu, mwingine atakwambia biashara na kazi. Changamoto ziko nyingi sana, lakini wakati fulani lazima tujifunze kuishi na hizo changamoto, kwa sababu zenyewe ndio chanzo cha sisi kukua ama kuendelea kupiga hatua kutoka hapo tulipo kwenda hatua nyingine. Kule kusuguana, kule kupambana, kuendelea kuangalia namna gani naweza nikajikwamua, nikatafuta comfortability kwenye hichi ambacho napitia, ndipo tunapata nafasi ya kutoka kwenye ile situation na kwenda kwenye situation nyingine ambayo ni bora zaidi. Lakini hatuwezi kukataa kwamba miongoni mwa changamoto ambazo tunakutana nazo pia kila siku zimekuwa ni miongoni mwa sababu kubwa sana ya kuturudisha nyuma ama kutufanya tubaki pale pale, wakati mwingine kupotea kabisa kwenye reli ya mafanikio ambayo tunaiendea. Tunapozungumzia swala la kukosa utulivu wa akili na kukosa amani ya moyo, miongoni mwa sababu kubwa ambayo imeonekana ni pia ukosefu wa maelewano mazuri katika jamii. Wewe na jamii inayokuzunguka, uendeka wewe na mke wako, wewe na wanao, wewe na ndugu zako, wewe na wafanyakazi wenzako, kwa sababu kubwa sana ambayo inapelekea mtu kushindwa kuweza kuperform vizuri kwenye majukumu yake kila siku, au kushindwa kufanya vizuri kwenye biashara, kushindwa kufanya vizuri kwenye career yake anayoifanya, whether ni msanii, whether ni mfanyabiashara, mwanafunzi au mtu mwingine yoyote yule. Hakuna ambaye atafanya vizuri, hakuna ambaye atadeliver vizuri akiwa kwenye situation ngumu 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 ya kiakili, au atakuwa kwenye situation ngumu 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 ya kihisia, kwa sababu mahusiano baina yetu sisi na watu wengine yana nafasi kubwa sana kwenye kutupa sisi ile nafasi nzuri ya kuweza kufikiria, kutafakari na kuendelea kufanya vile vitu vyetu kwenye ubora wa hali ya juu. Assume unatoka asubuhi nyumbani unaenda kwenye ofisi ambayo umegombana na wafanyakazi asilimia kubwa, unarudi jioni nyumbani ukutana hakuna maelewano mazuri ndani ya familia, unaenda kwa ndugu hakuna maelewano mazuri na ndugu zako. Aina hii ya mtu ni ngumu sana kuweza kudeliver vizuri. Ni ngumu sana kuweza kuwa na akili ambayo iko smart kwa ajili ya kufanya majukumu yake kila siku. Ni ngumu sana kuweza kutafakari namna gani atajiokoa kutoka hapo alipo kwenye career yake au kwenye biashara yake kwenda hatua nyingine. Na ndio maana ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunazitambua jamii tunazoishi nazo vizuri, tunatambua namna gani sahihi ya kuishi na watu tunaoishi nao kila siku, ila pia tunajitambua sisi wenyewe ni akina nani na nini tunahitaji kwa ajili ya maisha yetu hapo mbeleni. Kuna vitu vingine ni vya kawaida na vya kawaida kabisa. Hakuna ambaye anapenda kudharaulika. Hakuna ambaye anapenda kusengenywa. Hakuna ambaye anapenda kusambaziwa habari za uongo au kusemwa vibaya mbele za watu. Ila pia kila mmoja anapenda kuheshimiwa, anapenda kusemwa vizuri, anapenda kuthaminiwa na vitu vingine kama hivyo vingi. Kwa nini tusichukue skills hizi ndogo ndogo au kuelewa jamii zetu kwa ubora zaidi ili tuweze kujilinda kutokana na changamoto za kugombana ama kutokuwa na mawasiliano mazuri na watu wengine ndani ya jamii zetu? Tuchukue nafasi kubwa kujifunza kuhusiana na jamii tunazoishi nazo. Tuchukue nafasi kubwa kuweza kujifunza kuhusiana na watu tunaoishi nao kila siku, tunaohusiana nao kila siku, kwa sababu huo ni mtaji mzuri sana wa kujitafutia amani ya moyo na kujitafutia utulivu wa akili. Ni ngumu, lakini ni rahisi sana, ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wetu sisi binafsi na wale wanaotuzunguka. Tafute amani na kila mmoja, tujitahidi sana kuishi na kila mtu katika namna ambayo itatupatia sisi amani ya moyo na utulivu wa akili. Till next time.